إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد أيها الأخيار، فإن أصدق الكلام كلام الله جل جلاله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimwendee kiumbe bora ambaye alikayetembea juu ya ardhi hii na isi mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaomfuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Allah as'al alladhi jama'ni wa iyyakum fi hadha almasjid almubarak wa ma'a hadhihi alwujuh at-tayyibah almushriqah an-nayyirah. Tibtum ayuha al-akhyar wa taba mamshakum wa mas'akum wa tabawwa'tum min aljannati manzila. Ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye aliketuwezesha kukusanyika ndani ya masjidi hii, atukusanye pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila jambo. Ndugu zangu wa Kiislamu, ayuha al-akhyar, ta'alu ma'i ayuha al-ahibbatu al-kiram linaisha fi hadhihi al-khutbati al-azima ma'a hadhihi al-ayati al-azima min kitabi Allah jalla jalaluhu التي سماها العلماء بآية المحنة أيها الأخيار. Ndugu zangu wa Kiislamu, njooni tuzungukie ndani ya Qur'ani aya miongoni mwa aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo aya hii maulama wa kisalafi wa ulama wa ahli sunna wal jamaa wameiita ya kwamba ni aya ya mtihani, ni aya ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameiteremsha kwa kuja kuwajaribu baadhi ya waja. Aliiteremsha kuwa ni mtihani kwa baadhi ya watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwazungumzia ndani ya Qur'ani, na akazungumza baadhi ya sifa za hao watu ambao wa hii aya imekuja kuwa mtihani kwao biidhnillahi jalla wa ala. Tutazungukia aya katika suratu Ali Imran. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Hii aya ndugu zangu wa Kiislamu, kama gisi Hasan al-Basri rahimahullah amezungumza, anasema inna Allah jalla wa ala anzala hadhihi al-aya, Mwenyezi Mungu ameiteremsha hii aya kuwa ni mtihani kwa waja wake. Mungu anasema qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema ya Muhammad. Mwenyezi Mungu anamwamrisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuzungumza akisema, sema ya Muhammad na kuambia waja wangu, ikiwa kwamba mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waambie wale waja ambao wenye kudai mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na watu wengi katika ulimwengu wa leo wanayadai mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe tuko miongoni mwa watu ambao tunayadai mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nikikwambia kwa nini unamchukia Allah, utasema hapana ya Sheikh Ismail, Mimi nampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anawaambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, waambie waja wangu ikiwa ya kwamba wanampenda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumpenda. Sikizeni sharti ndugu zangu wa Kiislamu, ambayo inakuja kuonesha ukweli wa mapenzi yako wewe kwa Allah, kwa kusema utambue ya kwamba unampenda Allah, ukweli wa kumpenda. Tizama sharti ambayo Mwenyezi Mungu aliiweka. Mungu akasema fattabi'uni, waambie wakufuate wewe Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yani kumfuata mtume wetu Muhammad sallam katika suna zake za matendo, katika suna zake za maneno, katika tabia zake, katika mwenendo wake, ukamfuata mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Hii ni alama miongoni mwa alama za kuhakikisha ya kwamba unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala hauwezi ukawa mbali na mwenendo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika tabia zake, katika itikadi yake, katika akhlaqi zake, katika maisha yake, alafu ukaja ukadai mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala ukadai mapenzi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Fattabi'uni, ikiwa mnampenda Allah ukweli wa kumpenda, basi mumfuate, fateni sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa sababu ndugu zangu wa Kiislamu, ash-sha'n laysa an tuhib, jambo la muhimu sio wewe kupenda, jambo ambalo lina umuhimu zaidi sio wewe kupenda, lakini sha'na, lakini jambo la muhimu zaidi ni wewe kupendwa, ni wewe kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo jambo ambalo lina umuhimu zaidi ya wewe kudai mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kwamba uko mbali na sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ayuha al-akhyar, laqad amarana Allahu azza wa jalla fi kitabihi an nattabi'a sunnata nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi ayatin kathira, katika aya nyingi anatuamrisha kuzifata sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kufuata mwenendo wake, kufuata mwenendo wake katika tabia zake, katika ibada zake, katika maisha yake, katika itikadi yake. Mwenyezi Mungu katika aya nyingi ametuamrisha kufuata mwenendo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Qala ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama atakuleteeni nayo, basi muyafate, muyachukue, muyaweke katika vitendo, muyafate. Na yale ambayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametukataza tuachane nayo biidhnillahi jalla jalaluhu. Hapo utakuwa umemfuata mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema wa atiu Allaha wa atiu rasul, mumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mumtii mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Hauwezi ukayadai mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na wewe hali ya kwamba uko mbali na mwenendo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ayuha al-akhyar, ndugu zangu wa Kiislamu, pana baadhi ya watu leo wanadai mapenzi yake mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wanadai mapenzi ya Muhammadin sallallahu alayhi wasallama hali ya kwamba wanakhalifu suna zake, wanakhalifu mwenendo wake, wanakhalifu yale ambayo alikoyaamrisha, wanakhalifu yale ambayo alikoyaamrisha na kuelekeza umma biidhnillahi jalla jalaluhu, alafu wanayadai mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yujadu ba'dhu nnas, ambao bana baadhi ya watu jana wamesherekea maulidi, eti ni maulidi kazaliwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wakasherekea Wakasherekea maulidi hali ya kwamba mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama hakuwahi kusherekea maulidi yake, wala sahaba hawakuwahi kusherekea maulidi yake, wala wanafunzi wa masahaba hawakuwahi kusherekea maulidi yake, wala masalafu salih hawakuwahi kusherekea kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Alafu unamsikia mtu anakwambia anadai mapenzi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hali ya kwamba ana khalifu amra rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ana khalifu yale ambayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alikayoamrisha na kuelekeza umma biidhnillahi jalla jalalu. Ikiwa unadai mapenzi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, inabidi umfuate, ufuate suna zake, ufuate mwenendo wake, kama gisa alivyosema alayhi salatu wassalam, alaikum bisunnati, ni juu lenu kufata suna zangu, wa sunnati alkhulafai rashidin, na sunna za makhalifa ambao watakaokuja baada yangu ni Abi Bakrin wa Umar wa Uthman wa Ali, hao ambao viongozi walikaokuja baada ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Tufate nyayo zao, tufate namna gani wametufikishia Uislamu, liannahum afhamu nnasi bidini llahi jalla jalaluh. Hawa makhalifa, hawa masahaba ndio ambao walikao ufahamu Uislamu zaidi yangu mimi na wewe. Hawakusherekea maulidi ya mtume masahaba, wanafunzi wa masahaba hawakusherekea maulidi ya mtume. Wewe unakuja unasherekea maulidi ya mtume na unasema ya kwamba ninampenda mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ta'si al-ilah, ta'si al-ilah wa anta taz'umu hubbahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Warabu wanasema ta'si al-ilah, unamuasi Allah, unamuasi mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wa anta tazumu hubbahu, alafu na wewe unadai mapenzi ya Allah, unadai mapenzi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hali ya kwamba uko mbali na mwenendo wa Allah pamoja na mwenendo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Mapenzi hayo yanakuwa sio mapenzi ya ukweli, unakuwa unaidanganya nafsi yako, na wala hayo mapenzi hayatakunufaisha kitu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akaja akatuamrisha kufuata nyayo zake na kuwa mbali na uzushi, kuwa mbali na uzushi ambao hauna dalili, hauna asilia katika dini. Ndio maana mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akasema kullu bid'atin dalala, kila uzushi katika dini ni upotofu. Kila uzushi, kullu, kwa mwenye kujua Kiarabu, kwa mwenye kujua Kiarabu, mwanzo wa Kiarabu, grama za Kiarabu, alkullu yadullu ala alumum. Maana ya kullu katika lugha ya Kiarabu inamaanisha en generale, kila bid'a. Alafu unakuja unaniambia Sheikh Ismail, pana uzushi mzuri na uzushi mbaya. Sheikh, haya maneno yako yanakhalifu amra Rasulillah, haya maneno yanakhalifu maneno ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Mtume amesema kila uzushi katika dini ni upotofu na kila upotofu ni motoni, waliyadhu billah. Na Mwenyezi Mungu atulinde na moto wa jahannama ya rabbal alamin. Man ahdatha fi amrina hadha, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minna fahuwa raddun, atakayezua jambo ndani ya Uislamu, atakayezua ibada ndani ya Uislamu, atakayezua dhikri ambazo hazina ushahidi ndani ya Uislamu, ukazua maulidi ndani ya Uislamu, ukazua uzushi ambao hauna dalili ndani ya Qur'ani na Sunna, Mtume anasema atakayezua jambo ndani ya Uislamu halitokubaliwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu hatolikubali wala haliwezi likakubaliwa kwa sababu limekhalifu Amra rasulillah, amri ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'al muslimina fastaghfiruhu innahu yaghfiru dhunuba jami'a. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamalan bal arsala ilayna rasulan faman ata'ahu dakhala aljanna wa man 'asahu dakhala an-nar. Thumma as-salatu was-salamu ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakumfuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufufue pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam huko peponi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mweza wa kila jambo. Ndugu zangu wa Kiislamu, njooni tuweze kurejea katika aya ambayo maulama wa Ahlus Sunna wal Jamaa wameita ya kwamba ni aya mtihani, ilikuja kuwajaribu watu. Ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mumfuate Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ikiwa mtafanya hivyo sasa, ikiwa mtamfuata mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, matokeo yake ni haya: yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atakupendeni. Mkifuata sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, Mwenyezi Mungu atakupendeni biidhnillahi jalla jalaluhu. Jambo la pili, na atawasamee madhambi yenu biidhnillahi jalla jalaluhu. Hii ni miongoni mwa faida ya mtu kujitahidi kufata sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika uhai wake, katika tabia zake, katika mwenendo wake, katika itikadi yake, katika uhai wako wote ambao unauishi ndani yake. Ikiwa utajitahidi kufuata sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, Mwenyezi Mungu atakupenda. Jambo la pili, atakusamea madhambi yako biidhnillahi jalla jalaluhu. Tunarejea, tunawarudishia wale ambao wanakaodai ya kwamba ndani ya Uislamu sunna haina nafasi. Pana baadhi ya watu, pana baadhi ya makundi leo ndani ya Uislamu wakiwa ndani yake Alquraniyun, ambao wanakuambia wenyewe sisi tunachukua Qurani tu, hayo mambo ya sunna sunna sisi hatuyahitaji, hatuhitaji sunna, tunahitajia Qurani peke yake. Hadha in dalla fa inma yadullu ala anna haula juhal lidini llahi jalla jalalu. Hii inamaanisha ya kwamba ukimsikia mtu anazungumza hivyo anakuwa ni mjinga, wala hajasoma wala hana fahamu yoyote ile katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utakubali Qur'ani peke yake na uachane na sunna. Hii Qur'ani utaifahamu aje bila sunna? Qur'ani hauwezi ukaifahamu haujarudia katika sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mfano, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wa aqimu salah wa atu zakah, salini na mtoe zaka. Ndani ya Qur'ani hamna fasi hata moja imeashiria ya kwamba sala ya dhuhuri ni rakaa 4. Utasali sasa Mungu anasema tusali, utasali aje? Nataka unaambie penye utatoa ya kwamba rakaa za dhuhuri ni 4, rakaa za alasiri ni 4, rakaa za magharibi ni 3. Ndani ya Qur'ani hamna. Inabidi urejee katika sunna ili ije ikufasirie Qur'ani, ili ije ikuchambulie baadhi ya mambo ili Qur'ani uielewe. Mwenyezi Mungu anasema nendeni mkahiwa atimul hajja wal umrata lillah, nendeni mkafanye hija na mfanye umra. Sasa hija tuifanyaje? Kwenye tawafu tutazunguka mara ngapi? Kwenye makamu Ibrahima tutafanya aje? Kule Arafa, hiyo vyote ndio Qur'ani hamna. Lakini Qur'ani inakuja kuchambua. Bimaana hauwezi ukaifahamu Qur'ani, hauwezi ukaifahamu Qur'ani haujarejea katika sunna ili kushereheshee hii Qur'ani uweze kuifahamu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema inni utitu alkitaba wa mithlahu ma'a, hakika mimi nimeteremshiwa Qur'ani, nimeteremshiwa Qur'ani Pamoja wa mithlahu maa, bimaana sunna, na nikateremshiwa pamoja na sunna ambayo ni maneno ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ili sunna hizi hadithi za mtume zije zishareheshe Qur'ani biidhnillahi jalla jalaluhu. Ndio maana ndugu zangu wa Kiislamu, kuweni hange sana na mambo ya uzushi katika dini, kuweni hange sana na wazushi katika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, kuweni hange na makundi ambayo yalikopotea yakatoka katika sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wasije wakawapoteza biidhnillahi jalla jalaluhu, kwa sababu hii sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, Mwenyezi Mungu amemsifu mtume wetu Muhammad, anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume huwa azungumzi maneno ambayo ameyatoa kichwani kwake, isipokuwa anazungumza ni wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana as-sunna wahyun min Allah, maneno ya mtume wetu Muhammadin sallama ni wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ndugu zangu wa Kiislamu, tunawarejesha wale ambao wanajiitaga wa Qur'aniyun, wanaamini Qur'ani peke yake, hao tunawaomba warejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tuwe na tahadhari na watu ambao wanakaoleta uzushi katika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, wasije wakawapotezeni biidhnillahi jalla jalaluhu. Ndio maana Uislamu ukaja ukahifadhi sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu sunna zikipotea na Uislamu wako utakuwa katika hatari, kwa sababu Uislamu wako hauwezi ukaufahamu ukiwa uko mbali na sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Leo unamwambia mtu Mwenyezi Mungu na mtume wake wamesema, Allah na mtume wake wanasema, anakwambia hapana, mimi nina shekhe wangu umoja, nina muallimu wangu umoja, na yeye mzee, mimi nakwambia Mungu na mtume wake wanasema, ni juu lako useme sami'na wa ata'na, nimesikia na natii. Tuache ubishi wa Islam, tuache ubishi katika dini yake Allah. Nakwambia Mwenyezi Mungu na mtume wake wanasema, alafu unaniambia tena shekhe wa Mungu na mtume wakishasema tayari wewe ni kusema sami'na wa ata'na, useme tena na shekhe wangu Allani Ibn Batikhi au nani. Ndio maana walisema in qulta na'ishu fi zamanin in qulta qala Allahu qala rasuluhu hazamuka hazmin munkirin mutaghali au qulta qala ash-Shafi'i wa Ahmad wa Abu Hanifa wal Imam al-Ghali saddu an wahyi al-ilahi wa dinihi wahtalu an al-haram bil halali ya ummatan la'ibat bidini nabiyiha katala'ibi as-sibyan fi al-awhali hasha rasulullahi yahkumu bil hawa tilka hukumatun dhullali. Wanakuambia tunaishi katika zama ambazo ukimwambia mtu Mwenyezi Mungu na mtume wake wanasema, anakuambia Imamu Shafi'i na Imam nani na Imam Rengarenga na Imam Tekinike. Wala mzee, nimeweza kuambia Mwenyezi Mungu amesema, unaweza kuniambia na nikasema? Mshairi anakuambia watu wanaichezea dini ya Allah, utazani ni vijue vya watoto. Leo dini ya Allah inachezewa, dini ya Allah watu wanaitobanga, dini ya Allah watu wanaichezea, utazani ni vichezo vya mtoto anachochezea mtoto hivi Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu watu wamekuwa mbali na maneno ya Allah, wamekuwa mbali na maneno ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Hauwezi ukaamini, fala wa rabbika, hauwezi ukamwamini Allah, hamtokuwa waaminifu hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka siku watahukumu na hukumu yako wewe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hauwezi ukadai imani hali ya kwamba haujakubali uhukumiwe na hukumu ya Allah pamoja na hukumu ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hauwezi ukadai imani. Tunakwambia njoo tugawe mirathi katika Qur'ani na Sunna, unasema hapana, naenda kwa Karori Alafu unakuja msikiti, Allah susasu huyo umesara wewe. Hauwezi ukamwamini Allah hali ya kwamba unakapokuwa na matatizo na ndugu yako hautaki kuhukumiwa na Qur'ani na Sunna, unataka kuhukumiwa na hukumu ambazo ni ziko mbali na Qur'ani na Sunna. Hujaamini, hautoamini mpaka siku utakubali kuhukumiwa na Qur'ani na sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Mwenyezi Mungu katika Suratul Ahzab anasema wama kana limu'minin, haikuwa miongoni mwa sifa za waaminifu wanaume, wala mu'minatin, wala miongoni mwa sifa za Waislamu wanawake, idha qada Allah, ay idha amara Allah, pindi Mwenyezi Mungu atakapoamrisha jambo, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, alafu ukawa na khiari kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake wameamrisha. Wewe sio mwaminifu, wewe ni teknisien vitu vya uaminifu uko mbali, haujakubali kuhukumiwa na maneno ya Allah na mtume na maneno ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Unakuwa na khiari, hivi nitachukua na hivi sichukui. Unajua hizi zama unaleta maneno mengi, bado haujaamini. Ikiwa uko mwaminifu, inabidi ukubali kuhukumiwa na Qur'ani na suna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na wala usiwi na dukuduku katika hizo hukumu ambazo katika hukumu ya Allah au ya Mtume Muhammad sallama itakayotoka katika mambo yako. Usiwi na dukuduku katika hukumu za Allah, wewe unakuwa mwaminifu biidhnillahi jalla wa ala. Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana min khairi fima a'tait wa qina sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.